Mimi kwa kweli HR nikwambie tu kweli. Ilitoka ile siku ya kwanza ile. Siku ya kwanza kabisa hivi nakuona humo ofisini. Kaona kabisa vitu vyangu hivi. Kaona kabisa vitu vyangu yani. Yaani kusema yani niwe tu mwazi, msema uongo ni mpenzi wa na shetani.
Unajua mimi nani?
Ndio maana nikasema tuzungumze nje na kazi. Ndani ya kazi ni HR, ila tuzungumze nje ya kazi. Na ninachokiongea nakimaanisha kabisa HR, yani mimi nakuelewa sana. Yani kuna muda nikija hapa nashindwa kufanya hata kazi, yani muda wote akili ina focus kwa HR yani. Yani kuna muda wakiongea vitu hapa naona kama wananichefua tu, mimi akili yangu inarudi HR. Nikiambiwa peleka hizi nani huku usifanye hivi, napeleka lakini akili yangu inawaza HR tu yani.
Majukumu yako unajua lakini. Yalokuleta humu.
Humu ndani?
Eh.
Humu chumbani kwa eti chumbani.
Yaani hapo ofisini majukumu yako unajua.
Fanya shughuli za kampuni.
Ndio kilichokuleta hapo sasa hivi.
No, sasa hivi nipo nje na majukumu. Mimi nielewe tunachokwambia.
Huu si muda wa kazi?
Najua ni muda wa kazi lakini ninachokiongea mimi namaanisha. Mimi nakupenda kweli. Mama yangu, mimi nakuelewa. Kwa hiyo unifikirie basi mimi mtoto wa mwanamke mwenzio. Nakupenda sana. Usifanye hivyo.
Ah, nitakuita.
Ombi. Tuliyazungumza basi yaishe humo. Sio kama matangazo kule hivi. Kaenda kutongoza HR, nikipita hivi kila mtu mtongoza HR, mtongoza HR.
Umepata mshahara wako leo?
Yaani mimi binafsi ndoto zangu, ule mshahara wangu ule kuutumia peke yangu siwezi. Nataka msaidizi, msaidizi mwenyewe mfanya kazi. Yaani kuna muda nikikaa hivi naona usiku. HR, HR, HR. Nakupenda sana, basi unifanyie.
Nitakuita. Okay.
Samahani. Naomba basi nikuburudishe kidogo, yani kama sehemu ya upendo kabla sijaondoka.
Si ndio nitakuita.
Penzi ni kitu ambacho kinaweza kukupa furaha maishani mwako. Vile vile penzi linaweza kukupa huzuni milele maishani mwako. Kashindwa kuelewana na ndugu jamaa, hata na wazazi wako. Kosa raha ya maisha, hata kama una pesa, talala viungo vyako. Sumu ya penzi ukishailamba kama maziwa. Penzi sia, tikiza kichwa kidogo.